Assalamu alaikum, alughatul arabia, lugha ya Kiarabu. Naam, leo tunaendelea mwendelezo wa somo letu la Kiarabu. Kama umepitwa na masomo ya nyuma lugha ya Kiarabu, basi unaweza ukafuatilia video za nyuma kwenye akaunti yangu ya TikTok au kwenye akaunti yangu ya YouTube. Jina natumia Official Juma. TikTok, YouTube, kote natumia Official Juma. Ukiingia huko ukaangalia zile video za nyuma utaweza kuona darsa za nyuma, utaweza kuziona. Kwa leo ni mwendelezo wa somo letu la lugha ya Kiarabu. Leo tupo somo la tano, adarsul khamisu, somo la tano. Somo letu la tano mada yake inasema al-aila. Al-aila maana yake familia. Mada au maudhui ya somo letu la tano inahusu familia, maana kila somo ina mada yake, kila somo ina mada yake au maudhui yake. Kwa hiyo somo la tano maudhui yake inasema al-aila, familia. Alafu kama kuna mtu anahitaji kujiunga kwenye grupu langu la WhatsApp kwa ajili ya kujifunza Kiarabu, basi anakaribishwa. Grupu ni bure, tunasoma Kiarabu, nafanya tu bure kwenye lugha ya Kiarabu. Kama unahitaji unaweza ukacomment chini kwamba nahitaji kujifunza Kiarabu. Ukicomment hapo mimi nitakutumia namba yangu kwenye message, kwenye DM, kisha utanitafuta WhatsApp, utataja jina lako, nitakuunga kwenye grupu la WhatsApp. Na pia ninafundisha nahau, somo la nahau Telegram. Nahau nafundisha Telegram, lakini nahau nafundisha na gharama kidogo, ni 10,000 kwa kila mwezi. Unafundishwa kanuni za lugha ya Kiarabu, somo la nahau. Ila somo la nahau anatakiwa asome mtu ambaye kidogo Kiarabu anajua, angalau amepitia kidogo maneno mawili matatu anayajua. Lakini kama ndo kwanza unaanza kujifunza Kiarabu, basi wewe jifunze kwanza Kiarabu, nahau utasoma baadaye. Ila kama Kiarabu umesoma kidogo, unaweza kidogo, unaweza tukaungana pia kwenye grupu la Telegram. Nahau ni ina ada 10,000 kwa mwezi, lakini nini Kiarabu ni WhatsApp bure. We andika chini kwenye comment kama sijakuunga kwamba unahitaji kujifunza Kiarabu, mimi nitakutumia namba yangu, utanitafuta WhatsApp. Naam, tunaendelea. Hapa kuna mazungumzo kati ya Leila na Salma. Leila anaanza kumsalimia Salma. Kabla ya yote, kabla ya mazungumzo, salamu ni kitu bora. Kwa hiyo Leila anaanza kumsalimia Salma, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salma anajibu alaikumus salamu warahmatullahi wabarakatuh. Laila anauliza aina abuki ya Salma, aina abuki ya Salma. Na kitabu hichi lengo tunavyosoma hivi kuna kwa hivi na mazungumzo kati ya huyu na huyu, sisi tupate maneno kwamba kumbe ukitaka kumuuliza mtu hivi unauliza hivi, ukitaka kumuuliza mtu yuko wapi baba yako unauliza aina abuki. Kama unayemuuliza ni mwanaume utasema abuka, aina abuka. Sawa. Kama unayemuuliza ni mwanamke aina abuki, kafu unatia kasra. Kwa hiyo hapo unakuwa unafahamu, unahifadhi kichwani hizi sentensi, na tunaposoma majina ya vitu unahifadhi majina ya vitu. Dirisha si inaitwa nafidha, funguo inaitwa miftahun, unahifadhi. Kisha baadaye unayatumia maneno hayo katika kuzungumza. Na mimi grupu langu la WhatsApp huwa tunafanya mazoezi ya kuzungumza, sio tu kuishia kusoma. Kwa hiyo tunafanya mazoezi pia ya kuzungumza. Kwa hiyo ndio lengo, sio unasoma inaishia kwenye kitabu, unahifadhi kichwani. Laila amemuuliza Salma, yuko wapi baba yako? Salma anajibu huwa alana fi sharika, yeye sasa hivi yupo kwenye kampuni. Asharika ni kampuni. Huwa alana fi sharika, yeye sasa hivi yupo kwenye kampuni. Huwa muhandisun, huwa muhandisun, yeye ni mhandisi. Mhandisi kwa Kiingereza engineer, kwa Kiswahili mhandisi. Huwa muhandisun, yeye ni mhandisi. Laila anauliza tena, wa aina ummuki, na yuko wapi mama yako? Wa aina ummuki, na yuko wapi mama yako? Salma anajibu ummi fi suqi, mama yangu yupo sokoni. Ummi fi suqi, mama yangu yupo sokoni. Asuqi maana yake soko au sokoni. Laila, hal laki akhun, je una kaka? Hal laki akhun, je una kaka? Kwa hiyo ukitaka kumuuliza mtu je una kaka, unamuuliza hal laki akhun. Kama unayemuuliza ni mwanaume utasema laka, utaweka fatha kwenye kafu, hal laka akhun. Kama unayemuuliza ni mwanamke unauliza kama hivi, hal laki akhun, je una kaka?
Unaona hapo ndio tunajifunza sasa sentensi Kiarabu, namna ya kuzungumza ndio kama hivi. Kwa hiyo muhimu kuzingatia na kuhifadhi. Salma anajibu la, hapana, laisa li akhun, sina kaka. Laisa li akhun, sina kaka. Laila anauliza tena, hal laki ukhtun, je una dada? Hal laki ukhtun, je una dada? Salma anajibu naam, ndiyo, li ukhtani, nina dada wawili. Li ukhtani, nina dada wawili. Undhuri ila surati ailati, undhuri, tazama, ila surati ailati, tazama picha ya familia yangu. Salma anamuonesha picha ambayo ndani yake kuna familia yake, si baba, mama, bibi, babu. Anamwambia undhuri ila surati ailati, angalia picha ya familia yangu. Laila anasema man hadha. Laila akaiangalia ile picha ya familia ya Salma, kisha akauliza man hadha, huyu ni nani? Man hadha, huyu ni nani? Kuna picha anaiulizia Laila hapo, anauliza man hadha, huyu ni nani? Naam, Salma anajibu sasa, hadha jaddi, huyu ni babu yangu. Hadha jaddi, huyu ni babu yangu. Babu anaitwa jaddun. Ukitaka kusema yangu, babu yangu, unasema jaddi. Mama yangu ummi, baba yangu abi. Sawa eh? Kwa hiyo Salma amejibu hadha jaddi, huyu ni babu yangu. Laila anauliza tena waman hadhihi, na huyu ni nani? Waman hadhihi, na huyu ni nani? Salma anajibu hadhihi jaddati, hadhihi jaddati, huyu ni bibi yangu, huyu ni bibi yangu. Jaddun babu, jaddatu bibi. Kwa jaddati bibi yangu, yangu. Hadhihi jaddati, huyu ni bibi yangu. Laila anasema barakallahu fiki wa fi ahliki, barakallahu fiki, Mwenyezi Mungu akubariki, wa fi ahliki, na aibariki familia yako. Barakallahu fiki, Mwenyezi Mungu akubariki, wa fi ahliki, wa fi ahliki, na aibariki familia yako. Ahali maana yake familia, kwa hiyo ki yako. Kama ingekuwa ni mwanaume hapo angesema wa fi ahlika, na aibariki familia yako. Kama unaizungumza naye ni mwanaume, unamwambia mwanaume, unamwombea dua mwanaume, unasema ka, sio ki. Kama kaifa haluka, vipi hali yako? Kama unamuuliza mwanaume, ukimuuliza mwanamke unamuuliza kaifa haluki, kafu unatia kasra. Kwa mwanamke ni ki, kwa mwanaume ka. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu akubariki, wa fi ahliki, na aibariki familia yako. Salma naye anajibu anasema wafiki barakallah, na wewe pia Mwenyezi Mungu akubariki. Wafiki barakallahu, na wewe pia Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa hiyo haya ndio mazungumzo kati ya Salma na Laila, na hili ndio somo letu la tano. Mada yake alaila, inazungumzia familia. Ndio maana hapa tumeona hapo ametaja sijui mama huko nyuma, baba hapa, jaddati babu yangu, sijui hadhihi hadha jaddi, huyu ni babu yangu, hadhihi jaddati, huyu ni bibi yangu. Zote hizi ni familia. Baba, babu, bibi ni katika familia, ndio anajenga familia. Kwa hiyo hili ndio somo letu la leo. Muhimu kuzingatia, tuhifadhi hiki tunachokisoma. Tukihifadhi sasa ndio tunakifanyia kazi, tunakitumia kuzungumza. Tunatumia kuzungumza. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujue, utaka kumuuliza mtu je, una kaka, utamuulizaje? Unamuuliza hal laka akhun. Kama unayemuuliza ni mwanamke unasema hal laki akhun, je una kaka? Sio unaambia ukitaka kumuuliza mtu una kaka unamuulizaje kwa Kiarabu? Hata sijui. Wakati tayari kumbe tumeshasoma sentensi iko hapa. Kwa hiyo muhimu kuhifadhi hizi sentensi, kuhifadhi maneno, kuhifadhi majina ya vitu. Kila kitu inahitaji juhudi. Ili kufikia malengo inahitaji juhudi. Juhudi itoke kwa mwanafunzi na kwa mwalimu, wote kwa pamoja. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.